Shalome, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wetu mwaminifu, Mungu wetu asiyebadilika. Ikiwa leo ni tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka wa 20 wa 2023, mtoto wa Mungu, ni siku inayoanza wiki. Acha tumwombe Mwenyezi Mungu tuanze wiki hii tukiwa pamoja na Mungu, ili tutembee katika wiki hii tukiwa pamoja naye, kwa kuwa bila yeye mimi na wewe ni kitu bure. Na ndio maana tuko tunapumua, lakini kuna wengine tayari walishaondolewa pumuzi. Na ndio maana mtoto wa Mungu, kama unaelewa hilo, bila kuangalia cheo uko nacho, na kulalika kwa moyo mnyenyekevu, ili uungane nami, twende tunyenyekee mbele za Mwenyezi Mungu, tumwambie asante, tumwambie anza nasi tena katika wiki hii. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana kulitukuza jina lako. Jina lako linatukuka, maana mimi na msikilizaji wangu tumeelewa, hatuna ujanja tungeweza utumia, wala sio fedha, wala sio cheo, wala sio mamlaka, ili tuweze kuongeza siku hii, ili tuweze kuiona siku ya leo, ili tuweze kuifikia saa hii, ila ni kwa rehema na fadhili zako zinazodumu milele. Na ndio maana tunasema ongezeke Baba, ongezeke Jehova Jire, ongezeke sisi tupungue, uinuliwe juu nasi tushuke. Maana wewe ni Bendereza, wewe ni Adonai, wewe ni Eshidai, wewe ni Mungu, hatuna Mungu mwingine. Wewe ni Yawe, wewe ni Shalome. Baba, tunalitukuza jina lako, tunalihimidi jina lililo juu ya majina yote. Bwana Yesu, tunakutukuza, mwana wa kondo tunakutukuza, unastahili kuhimidiwa na kuinuliwa. Asante kwa fasi hii, asante kwa muda huu. Basi na muda huu Bwana, tunaanguka kifudifudi, mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaleta nia zetu mbele zako, tunaileta mioyo yetu mbele zako Bwana Yesu. Tunaomba tupeleleze, tazama ndani ya mioyo yetu kama tunastahili kuja usimama mbele zako, maana wewe ni mtakatifu wa watakatifu. Ila tunasogelea kijito cha utakaso, ni bomba lako linalotiririka masaa 24 kwa 24. Tunaomba tuoshe, tutagase, tufinyange, tufanye utakavyo, tuweke huru, maana ukituweka huru tunakuwa huru. Tunaitamani damu yako ya thamani, tunatamani Bwana Yesu kwa damu yako, maana bomba lako linalotiririka, maana ubavu wako na utoro uliotoka damu, achila damu hiyo igafue mioyo yetu, igafue mmoja baada ya mwingine, ili tuweze kuja mbele zako tukiwa tumevaa nguo ambazo unapenda tuweze kuvaa, maana moyo mweupe, maana moyo uliooshwa, maana moyo uliotakasika. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Na ndio maana tunahitaji basi utujalie Roho Mtakatifu akukisha tuosha na kutuweka huru, tunakuwa na kibali cha kumpokea Roho wako. Karibu Roho Mtakatifu, karibu ukaratibu maombi haya. Karibu Roho Mtakatifu kiongozi, karibu mwangaza, karibu mfariji, karibu mponyaji, ukaponye watoto wako wa kiume na kike. Karibu Roho Mtakatifu na karama na vipaji, karibu tutumie kama utakavyo Roho wa Bwana. Karibu mwangaza nuru, karibu Roho Mtakatifu, watoto wako wanakungojea. Karibu Roho Mtakatifu, ulete mabadiliko. Karibu ndani ya watoto wako. Karibu Roho Mtakatifu, tunakuhitaji, leta Mabadiliko, tupe tuelewe ujumbe wa leo. Njoo Roho Mtakatifu ukatufundishe. Asante Roho wa Bwana. Na kwa kuko mahali hapa Yesu, basi nami niko mbele zako nami, maana sio kwa ajili mimi nionekane, ila wewe uweze kuonekana katika neno lako, na ndio maana wewe ongezeke nami nipungue. Na ndio maana nakusihi nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako, nitumie kama chombo. Bwana Yesu, jifiche ndani ya moyo wangu, unitumie utakavyo, uzungumze na mtoto wako wa kiume na wa kiume na kike kama utakavyo. Na ndio maana kuanzia muda huu na saa hii, basi kwa Yesu uko mahali hapa, nami nanyamazisha Ibilisi na utawala wake wote. Akasikie muda na saa hii, hana nafasi ya kuweza kuizuru ibada ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu, kwa sababu mbinu zote angeweza kutumia na ujanja wote angeweza kutumia kuanzia saa hii na dakika hii na sekunda hii, rikasiko rikasiko rikasiko, vimefungwa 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 kupitia jina liyo juu ya majina yote, jina ya mfalme, jina ya Bwana mabwana, jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu kuko mahali hapa. Asante Bwana Yesu, nataka kuongea na mtoto wako wa kiume na kike. Asante mfalme wa wafalme. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande ine za dunia. Ni jambo ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kupata nafasi hii ili tuweze kusikiliza ujumbe wake. Mtoto wa Mungu, ujumbe wa leo unatoka katika Injili Takatifu ya Luka. Injili Takatifu ya Luka sura ya 9. Ninapenda nisome aya ya 18 hadi ya 20. Mstari wa 18 hadi mstari wa 20. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kichwa cha neno kinasema, Petro anamkiri Yesu kuwa ni Kristo. Siku moja Yesu alikuwa anasali peke yake na wanafunzi wake walikuwa karibu. Basi akawauliza, watu wanasema mimi ni nani? Nao wakamjibu, wengine wanasema kuwa wewe ni Yohane Mbatizaji, wengine Eliya, wengine mmoja wapo wa manabii wa kale ambaye amefufuka. Hapo akawauliza, na nyinyi je, munasema mimi ni nani? Petro akajibu, wewe ndiwe Kristo wa Mungu. Hilo ndilo neno la Mungu. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno hili, maana neno hili inarudi tena kuja kutukumbusha kuweza kumwelewa Yesu Kristo tunaomuomba. Ni muda mrefu kila mara ninarudilia tena. Ni heri kuelewa unachokifanya. Ni heri kuelewa huu Yesu ambaye ameinuliwa msalabani ni nani? Ni nani? Maana yake pale Yesu alipouliza mitume wafuasi wake, nanyi mnasema kwamba mimi ni nani? Alikuwa anaona mioyo yao, maana alikuwa anaitazama mioyo yao, anaona fikiria zao. Haijaisha Petro alijibu, lakini akama angeuliza mmoja mmoja baada ya mwingine, usifikiri kama wote wangetoa jibu moja. Kuna ambao walikuwa wanakula pamoja, wanashinda pamoja, lakini wakikuwa hawajamuelewa ni nani. Na kweli, na tena alikuwa anawaambia mimi natoka hapa na tena nitarudi hapa, lakini waliendelea kuwa na mashaka naye. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Mtoto wa Mungu, ni heri kwanza kumwelewa ni nani ambaye umemwamini. Maana yake itoshelezi kama ninaingia kanisani, kama unaingia kwenye sepebu fulani unaenda kuomba, kama unaingia wapi unaenda kuomba, lakini cha msingi kwanza kuelewa umeamini nini.
Huo Yesu unamwelewa? Unaposema Yesu, unaelewa ni nani unamwita? Ni lini unamwita unaposema Yesu? Kwa sababu utakapoelewa, utakapomwelewa, na ndipo wakati wa shida na tabu, wakati wa changamoto, utasema Yesu, na utakapomwita Yesu atageuka. Yesu atasema kuna ambaye ameniita. Maana yake anayenijua, aliyonijua, aliyonifahamu, lazima atakusaidia. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana ndugu zangu, unaona Yesu alipokuwa anasali, anatazama, anaona mioyo ya watu, anaona mioyo ya wafuasi wake, wanayoyawaza, wanayowafikiria. Sio hakuanza kuuliza swali hiyo. Watu wanasema ni nani? Wanasema kama mimi ni nani? Unaona jibu ya wafuasi wake. Watu wanasema kama ni Yohane Mbatizaji, wengine wanasema kama we ni Eliya, wengine wanasema kama we ni mmoja wa manabii ambaye manabii wa kale ambaye amefufuka. Maana yake bado hajamuelewa. Leo mimi na wewe tunasema Yesu ni nani? Leo unasema Yesu ni nani? Inawezekana unasema oh, mimi nimemtambua Mungu, mimi ni Mkristo, wengine mimi nimeokoka. Lakini ukimuuliza Yesu ni nani, anashindwa kuelewa Yesu ni nani. Yesu ni nani kwako kaka na dada? Katika tabu yako, katika changamoto ya ndoa yako, katika changamoto ya familia yako, katika changamoto ya watoto wako, katika changamoto hapo kazini, katika changamoto hapo darasani, hapo shuleni, hapo chuo kikuu. Yesu ni nani? Unajibu namna gani? Kwa nini tunatangatanga wakati tunapokuwa na tegemeo sehemu au tunatumaini binadamu? Na ndio maana maandiko yanasema usimtegemee binadamu, binadamu atakufa. Usitegemee mganga wa kienyeji, mganga wa kienyeji unamtegemea atakufa. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Lakini hata nikuelezee, jifunze kumwelewa Yesu wa Nazareti ambaye amepigiliwa msalabani, ambaye amechomwa mkuki, ambaye alikubali kuchukua maovu yangu na lahana zangu. Amekubali kuchukua maovu yako na lahana zako. Kubali kumwelewa, kubali kumtambua, uweze ukamwita wakati wa changamoto. Ni nani unamwita? Na ndio maana Wakristo wengi wanakuwa na yumba yumba, waenda pale na pale. Maana yake bado hawajakuwa na msimamo, hawajaelewa ni nani ambao wamemfuata, hawajaelewa ambao huyu Kristo anaweza kufanya jambo gani. Huyu Kristo, huyu Yesu Kristo tunaozungumza wa Nazareti, anaweza kufanya jambo gani katika shida lako, shida ya magonjwa, shida ya ndoa yako wewe baba, shida ya ndoa yako wewe mama. Huyu Yesu wa Nazareti anaweza kufanya nini? Unaelewa kama anaweza kufanya nini? Maana yake umeona ulimwengu umekuwa mdogo, unakosa sehemu ya ukimbilia, haujui ufanye namna gani, umeishiwa mawazo, umechanganikiwa. Wengine marafiki wamejitenga na wewe, hata mume ambaye ulikuwa unamtegemea amekubadilikana, mke ambaye ulikuwa unamtegemea amekubadilikana, watoto ambao ulikuwa unawategemea wamekubadilikana, bosi wako ambaye ulikuwa unamtegemea amekubadilikana, anataka kufukuza kazini. Yesu ni nani kwako leo? Yesu ni nani? Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu ni nani kwako? Maana leo ananiuliza mimi kwako ni nani? Na wewe anakuuliza mtoto wa Mungu. Yesu anakuuliza, anataka angalie kama unamuelewa, anataka angalie kama unamtambua. Maana yake ukimtambua hautakuwa na tangatanga, hautafanya nifanye namna gani, niende wapi? Anasema ni mimi nimetoka damu na maji, nimechomwa nikatoka damu na maji. Ni nani mwingine ambaye amechoma akatoka damu na maji? Ni nani mwingine aliyekubali uchukua lahana maovu ya ndugu yake? Ni nani? Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana mtoto wa Mungu, naomba leo uweze kujifunza Yesu ni nani, uweze katika ndoa yako, katika afya. Unaona viungo umeungua, madaktari wamefika wakati unakwambia hamuna, Magonjwa yako hatuweze au hatuone magonjwa, hatuna cha kufanya, hatuna cha kukusaidia, umechanganikiwa, lakini maumivu wewe anaendelea ndani ya mwili wako. Haijalishi umefanya uchunguzi namna gani, umeenda katika mahospital tofauti, umeenda uchunguza afya, wamekwambia kuna kitu. Wengine nao wamewaambia magonjwa yako hawezi kupona, wengine hawezi kuponewa mahali hapa, ni lazima upelekwe nje ya taifa, na wewe hauna uwezo, hauna chochote. Leo unasema Yesu ni nani? Nakuuliza kaka na dada, nataka uelewe huyu Yesu tunamzungumza ni nani? Anaweza kufanya kazi gani? Ana mamlaka gani? Ana uwezo gani? Anaweza kunisaidia namna gani? Anaweza kunisaidia? Anaweza kunirekebisha? Anaweza kubadilisha maisha yangu? Maana nikimwelewa nitakuwa na hofu ya kutenda maovu. Nikimwelewa nitakuwa na hofu ya kutenda maovu, ya kutenda dhambi. Nikimwelewa nitampenda zaidi. Nikimwelewa, unatamani kumwelewa leo, unatamani kumfutafuta leo, unamjibu namna gani? Amekuuliza mimi ni nani? Ukimwelewa atabadilisha maisha yako, atabadilisha tabia yako, atautoa katika hali ya uzinzi, hali ya usharati, hali ya ulevi, hali ya uongo, ya majivuno, ya kiburi, ya hasira na mambo mengine, ya wizi, ubaguzi, ubaguzi wa kabila, ubaguzi wa mkoa, ubaguzi wa taifa. Atabadilisha maisha yako utakapomwelewa Yesu. Mwambie leo, Yesu, nahitaji kuelewa. Yesu, nahitaji kutambua, maana nilikuwa bado sijakuelewa, na ndio maana nilikuwa na mchanganyiko, na ndio maana nilikuwa sijui nifanye namna gani, lakini leo nimefundishwa. Naomba nibadilike, naomba nitambue kama wewe ndio Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Naomba nitambue kama wewe ndio tumepewa chini ya jua ambao binadamu anaweza kuokolewamo. Msaada wangu utoke kwa binadamu, hautoke kwa binadamu yoyote, lakini unatoa kwako. Naomba ukamwelewe. Na ndio maana kwa wale ambao wameamuru kwanza kujifunza upya, wanaamuru kuanza upya, umeamuru kuanza upya, basi rudilia maneno haya, rudilia maneno haya ambayo ni maneno machache, lakini anaweza kubadilisha maisha yako. Ukiyasema, kuyarudilia utoka moyoni mwako, ili uweze kujibu kama Petro alivyojibu akasema kwamba wewe ndiwe Kristo wa Mungu. Wewe utajibu namna gani? Rudilia maneno haya, sema: Bwana Yesu, niko mbele yako, mimi mtoto mpotevu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, ninazozifahamu na zile nisizozifahamu. Nifute jina langu, lifute jina langu katika kitabu cha uovu, katika kitabu cha hukumu, maana katika kitabu cha mauti, na ukaliandike katika kitabu cha uhai. Kuanzia leo tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka 2023, mimi, taja jina lako, mimi nimekubali muda wote naobakiza kuisha pa ugeneni, na ukaribisha Bwana Yesu ndani ya moyo wangu. Karibuni uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Leo ninakubali kusema wewe ndio Bwana mwana wa Mungu. Amina, amina, amina. Hongera sana kwa yule ambaye amekubali. Basi katika siku ya leo umekubali kumkaribisha Yesu kuanza upya katika maisha yako. Yesu atabadilisha maisha yako. Hongera sana. Na muda na saa tunaenda kuomba. Mtoto wa Mungu usijiachilie kamwe. Basi tunaombea, tunaenda kuombea sinodi tena ambaye kinaenda kufanikia huko Vatikani. Tunaenda kumuomba Roho Mtakatifu aende kuongoza. Lakini wacha tuombee na walio wagonjwa. Ninasema ukielewa, usiangalie manani ya magonjwa uko nayo au ndugu yako ambaye unamuunguza, lakini naomba kwa imani weka mkono juu ya mgonjwa huyo, juu ya mgonjwa huyo, au jiwekee mkono ikiwa ni tumbo imevimba, Ikiwa ni vidonda vya tumbo, ikiwa umemeza sumu, weka mikono ndani ya tumbo lako, weka kifuani mahali ambapo naumia. Kama utikisike mwili mzima, ni maumivu ujitikise, basi weka mkono kifuani na mwambie Yesu, unapowagusa wengine usinipite, unapowaponya wengine na mimi uniponye. Najua Yesu muda na saa hii hakuna umbali kwa Yesu. Weka imani tu, usishangae ukiona leo anabadilisha maisha yako, maana yake anabadilisha afya yako, kwa kuwa ni Yesu ambaye tunasema ndio Bwana mwana wa Mungu ambaye anaweza utenda yale yote atakaye kwa njia ya Roho Mtakatifu. Tunaomba. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama ninasema asante kwa ajili ya neno lako, maana neno lako inayotuuliza wewe ni nani. Tunasema kwamba wewe ni nani, lakini mimi nimeelewa na msikilizaji ameelewa kama wewe ndio Bwana mwana wa Mungu, wewe ndio mkombozi wa ulimwenguni ambao umekuja utukomboa. Basi tazama watoto wako na muda na sasa wameanguka ifutifuti, wako mbele zako na magonjwa ya roho na mwili, wanahitaji uponywa, wanahitaji kuguswa na wewe Bwana Yesu, na usinyamanze kimya. Tembelea mmoja baada ya mwingine. Tazama huyo ambaye analia, anatoa machozi, maumivu, amemeza madawa kadhalika, wamefanya uchunguzi kadhalika, madawa amemupa, lakini hajabadilisha kitu. Maumivu yanaendelea zaidi na zaidi, hali inaendelea kuwa vibaya zaidi. Yesu wa Nazareti, boshira basaka toroboshira basaka, gusa Bwana Yesu, gusa baba huyo, kijana huyo, mama huyo, mtoto huyo, robo shira basaka tarabashindorobo riboko torobo shira basaka. Yesu anaendelea kugusa muda na saa hii. Yesu anaendelea kuponya, enda ujiweka salama, enda kumwambia Yesu, unapowaponya wengine, unapowagusa usiniachilie kamwe. Gusa tumbo langu, gusa mguu wangu, gusa ini langu, gusa figo langu, gusa kifuani mwangu, gusa roho yangu. Magonjwa ya presha amenitesa, magonjwa ya kisukari amenitesa, maana sile chumvi, maana sifanyi namna gani, kila chochote amenikatalia, lakini kwa jina la Yesu, Yesu abadilishe maisha yako, Yesu abadilishe afya yako, akutembelee walio na magonjwa wanako muda na sahihi, wamevimba, tumbo zimevimba, wengine wamemeza masumu, wengine hawajui ni magonjwa gani, lakini muda na sahihi Yesu bila kuangalia, mkono wako unatosha. Enda ugusa mmoja baada ya mwingine, enda kumfinyanga, enda kumtengeneza upya, mfinyange, maana wewe naelewa ni mfinyanzi, hatupate msaada kutoka sehemu nyingine. Tumepewa wewe Yesu, tumepewa wewe Yesu, tukombolewe mo ndani ya wewe, tuweze kuponea ndani ya jina lako, maana ni jina yenye nguvu. Nami naita jina la Yesu, naita Yesu. Robo shira basaka torobo riba shindira basaka taraba shindira basaka taraba shikorobo ribo sika. Yesu wa Nazareti, enda kunyosha watoto wako, enda kuponya, enda kunyosha miguu yao, nyosha tumbo zao, nyosha mbavu zao, nyosha migongo yao, nyosha macho yao, masikio yao. Endelea. Yesu anaendelea kugusa, Yesu anaendelea kuponya, Yesu anaendelea kufungua waliofungwa, Yesu anaendelea kunyorosha magonjwa ya mishipa, magonjwa ya mifupa. Yesu ananyosha mishipa yako, ananyosha mifupa yako. Haijasema madaktari wamesema kwamba damu haipite, lakini natembea kwa jina la Yesu. Naamuru damu ya Yesu ipite, mifupa yako, mishipa yako ikafungule kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Basi ninaombea wengine ambao muda sahihi magonjwa sugu, magonjwa ya kansa, magonjwa ya kansa, muda na sahihi, vidonda vya kansa, vidonda vinayosababishwa na kisukari, ninaachilia damu ya Yesu ikakaushe. Sina mwingine wa kuita, hakuna mwingine ambaye anaweza kukausha, lakini nasema damu ya Yesu, robo shira basika torobo ribashika tarabasaka ndaraba, katika jina la Yesu, hiyo damu inaponya, inakausha magonjwa ya kansa, vidonda vya Kansa. Yesu, damu yako tena ibadilishe damu ya walio na ukimwi, walio na damu ya ukimwi watengeneze upya. Wamekubali wewe Bwana, wameona kwako kuna uzima, wamekubali kama unaponya, wamekubali kama una uzima, ukawaweke huru kwa jina lako Bwana Yesu. Sante mfalme wa falme, nakusihi katika muda na saa hii, gusa walio wajazito, wagusa wajazito muda na saa hii ambao wameshika tumbo zao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haijalishi wamesema namna gani juu ya viumbe vilimo ndani ya tumbo zao, lakini muda na saa hii Bwana Yesu nasema rekebesha muda na saa hii, rekebesha viumbe vilimo ndani ya tumbo ya wamama hao ambao wamekutegemea, ambao wamekutumaini katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na rekebesha Bwana Yesu. Asante Yesu Mesia, wape kujifungua salama watapojifungua mwezi huu wa 10, kwa jina lako Bwana mabwana, kwa jina lako Bwana Yesu, waweze kujifungua salama. Asante mfalme wa falme, tawala walio na shida ya ndoa, walio na shida ya familia, maana ni machozi tu, katika jina la Yesu. Yesu, tembelea familia hiyo, achilia amani. Wewe ni Shalome, achilia amani Bwana mabwana, mfalme wa falme, katika jina lako Bwana Yesu, katika jina lako Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa falme, King of King, ni wewe Bwana mabwana. Achia watoto wako Jehova, wape amani, wape furaha, rudisha furaha katika ndoa hiyo, katika familia hiyo, rudisha amani hapo kazini, hapo shuleni, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu, gusa watasa waliotuma mahitaji yao, wale walio watasa wametuma mahitaji yao Bwana, wakiamini wewe ndio Bwana mabwana, wamelia machozi. Usiangalie ni utasa wa miaka mingapi, lakini mimi najua ukuu wako, maana ninasema oh Yesu, fungua turobo shika turobo boshinga saka turobo ika turobo saka taraba, tumbo za watasa zinafunguliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mmea wote ambao umepandwa, Mungu wa mbinguni hajaupanda, unaongolewa kwa jina la Yesu. Asante Yesu wa Nazareti, asante Bwana wa mabwana. Tunaomba tena kwa ajili ya sinodi ambaye kinafanyikia huko Vatikani. Bwana Yesu, tunaendelea kuomba Roho Mtakatifu akuwe kiongozi mkuu. Roho Mtakatifu akabadilisha mawazo yao, abadilishe mawazo yao, maana yasiongozwe na elimu, maana wasiongozwe na filosofi, wasiongozwe na teoloji, lakini waongozwe na wewe Bwana, waongozwe na wewe Roho Mtakatifu. Leta mabadiliko, badilisha mawazo yao, boshika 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 mawazo yao wanaoendelea kuwaza Bwana, uyabadilishe, maana ulete mawazo yako, maana wewe ambao unajenga kanisa lako kama utakavyo, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu itendayo kazi. Asante Bwana Yesu, asante Jehova Jire. Bariki watumishi wako, bariki viongozi, bariki taifa zetu, bariki Bwana Yesu, wape hekima, waongoze mataifa kwa hekima itokayo kwako, ili tuweze kuisha katika nchi za amani. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa wafalme, asante Jehova Jire. Tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa mengi. Nami ninaomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi namshukuru Mwenyezi Mungu aliyeweza kunipa nafasi hii. Nikutakie kila heri. Mungu ende kwa pamoja nawe katika muda na saa hii, lakini tuende kuombeaniana, ila tusisahau tuende utafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Uwe na wakati mwema. Mungu anakupenda hivyo hivyo ulivyo, na mimi ninakupenda. Mtoto wa Mungu, tutazidi wakati Mungu tena akinipa kibali tena. Kwa heri.